Sio kazi ya leo ile bwana. Ile kazi ilishaanza siku nyingi nyuma.
Kumbe toka siku ya nyuma.
Sio leo.
Basi nilivyoona vile vifusi nikajua ndio leo vimeanza kuletwa.
Hapana, sio kazi ya leo. Hiyo kazi ya siku nyingi nyuma. Ni mwendelezo tu.
Ni mwendelezo, lakini si siku nyingi ambazo zimepita tangu kuwekwa hivyo vifusi.
Hapana, hapana. Unajua lile eneo kwa zamani lilikuwa linajaa maji. Mvua zikinyesha maji yanajaa pale.
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya kifusi ni kazi ya siku nyingi. Kwa hiyo hii ambayo umeiona wewe leo ni mwendelezo wa ile kazi ambayo ilishaanza huko nyuma.
Okay. Yaani ni mwendelezo wa vifusi ambavyo awali viliwekwa kabla hata ile taarifa ya kusaini makubaliano na GSM.
Na sasa wao ndo wanaendeleza ili kutafuta ile level.
Kwa hiyo kwa sasa wanaoendeleza ni wale ambao wanaojenga moja kwa moja uwanja huo.
Wakandarasi.
Kwa tayari
Hujaona Wachina pale?
Nimechelewa lakini nimearifiwa kwamba walifika pia. Mimi sijawakuta pale.
Katafute Wachina washaingia bana. Na wamesema waondoki mpaka uwanja ukamilike.
Hawaondoki?
Mpaka uwanja ukamilike.
Du? Kwa hiyo mchaka mchaka kuanzia sasa ushaanza.
Ndo maana yake ndugu yangu.
Kwa hiyo wale walikuwa wanabeza kwamba haujengwi bila shaka washaanza kujionea.
Ni kweli. Lakini hao sio wana Yanga. Wana Yanga wote walikuwa wanajua, walikuwa na imani na uongozi wao, walijua kwamba kuna kitu kitafanyika tu hapo.
Ndio. Kiuhalisia kwamba tayari wakandarasi washapatikana na tayari washaanza mchakato.
Tayari kila kitu.
Na wamezungumza kwamba hawataenda hadi uwanja ukamilike.
Mpaka uwanja ukamilike. Tumetoa miezi 18 mpaka 24. Uwanja kukamilika.
Kwa hiyo pale karibuni Kaunda itapendeza.
Kabisa kabisa kabisa. Yaani itakuwa eneo la outing.
Eneo la kujidai.
La kujidai.
Kwa hiyo wale wote ambao wapo kwenye maeneo ambao wamevamia, tayari mmeshapata taarifa ya kuondoka hao.
Kila kitu kiko tayari. Ina maana ujenzi ukishaanza ni kwamba kila kitu kiko tayari.
Wengi labda huenda wakaona kwamba mbona bango halijawekwa la ujenzi au lishawekwa tayari.
Kwanza tunatafuta level. Hiyo kifusi ambayo katika ujenzi unatafuta eneo lako. Eneo lako linakaaje? Ukishapata eneo lako unazungushia uzio wa eneo lako lote. Ukishazungushia uzio wa eneo lako lote unaweka sasa zile sign board. Sasa lile eneo ndo maana wameanza na kifusi kutafuta lile eneo zima.
Kwa hiyo eneo zima ambalo litajengwa huo uwanja litajazwa kifusi.
Litajazwa kifusi.
Hadi kule bondeni kule ambao kwenye nyumba zile za zamani zile.
Kote kote eneo lote lote ambalo tumepewa na serikali tutajaza kifusi, tutaipa, yani wanatafuta level ya lile eneo. Baadaye watazungushia kama ni mabati au kama ni nini. Hapo ujenzi utaanza.
Kwa hiyo kuhusiana na ule ubao ambao unaonyesha namna ya kujengwa uwanja ama ujenzi wa uwanja mara baada ya kuzungusha mabati.
Mpaka watakapopata eneo zima la uwanja.
Kiuhalisia kwa sasa wakandarasi hao wajenzi ndio ambao wanaratibu zoezi zima hilo.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mambo yamenoga.
Kabisa kabisa. Wewe hesabu tu hiyo miezi ambayo tumewapa.
Ndio.
Baadaye mtakuja kuburudika ndani ya uwanja wa Yanga.
Wale walikuwa wanasema kwamba huenda bwana wao kwa sababu uchaguzi ndio maana kwa bila shaka
Hazihusiani. Ujenzi wa Yanga hii ipo ndugu yangu. Uchaguzi unahusiana vipi na ujenzi wa uwanja?
Si baadhi ya wadau wanazungumza kwamba bwana hii huenda uwanja ujengwi, huenda hii kampeni bwana.
Hapana, hapana. Haihusiani, ni vitu viwili tofauti. Uchaguzi uchaguzi na uwanja uwanja. Unahusiana vipi?
Kiuhalisia kwamba wafahamu hivyo wananga kwamba tayari mchakato umeshaanza rasmi.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Na Young Africans itakuwa miongoni mwa klabu ya kwanza kuwa na uwanja bora kabisa kwenye ardhi ya Tanzania wa kisasa.
Wa kisasa. Wa kisasa.
Na kwa wale ambao hawana uwanja tutakuwa tunaukodisha, kama watataka watakuja kukodisha kwa mechi zao.
Hata Simba kiutaka mtakodishia.
Nasema kwa wale ambao watakuwa hawana uwanja, wakitaka tutakuwa tunaukodisha, wakitaka waje, tunawapa gharama zetu, wanatulipa, wanacheza mechi zao.
Hakuna baya lolote.
Hakuna biashara ile.
Kwa hili bwana sio ndoto, ni ndoto za kweli.
Yaani sisi tunaweza kama viongozi tunaweza tukasimama hadharani kusema tunajenga uwanja alafu hatujengi. Jamani, kweli? Tutakuwa viongozi au tutakuwa
Si wengi walizungumza hivyo miaka ya nyuma, mwisho wa siku mambo hayajakaa sawa, ndio maana wengi wamekuwa na mashaka.
Sasa umesema wewe mwenyewe umesema ni miaka ya nyuma. Sasa ni hii miaka ya mbele, mambo yanaenda mbele kwa mbele. Miaka ya mbele mambo yanaenda mbele kwa mbele.
Kwa hiyo leo Wachina alikuwepo pale Jangwani kwa kuangalia angalia.
So leo wapo siku zote. Ngoja siku moja wakiwepo nitakupigia simu uende pale ukaongea nao.
Yani kama siku moja akiwepo basi kiongozi, ni vizuri nipe taarifa na mimi nikajionee pale mambo yanavyokwenda.
Haya, sawa.
Kwa sababu tumekuwa tukiripoti mara kwa mara bwana, tumekuwa tukiulizwa bwana, ujenzi wa uwanja wa Yanga mbona kimya kimya. Kwa ni vizuri tukaenda tukachukua pale picha tukazungumza nao tukapata maelezo mazuri zaidi kutoka kwao.
Sawa, tutakutaarifu ndugu yangu.
Lakini mipango iko vizuri kabisa kwa Young Africans.
Kabisa kabisa kabisa.
Kuhusiana na hili la ujenzi wa uwanja Young Africans, ungependa kuambia nini?
Bora tulishaeleza wanachama wetu wakati ule tunasaini ule mkataba wa awali, tulishaeleza kila kitu. Kwa hiyo hatuna haja ya kurudia. Kila kitu tulishaeleza wanayanga, na wanayanga walikuwa wanalijua hilo.
Sawa. Na kuelekea kwenye mechi yenu dhidi ya Azam FC, mambo yanakwendaje kiongozi? Wewe mwenyekiti wa kamati ya mashindano, kiongozi mkubwa kabisa kwenye klabu hiyo kwenye upande wa mechi mbalimbali kwenye kusimamia.
Mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo huo wa FA.
Mnakwenda kuumana dhidi ya Azam, miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji bora na yenye ushindani. Mmejipanga vipi kama viongozi?
Na tumejipanga, timu imeshaingia Mwanza na maandalizi yameanza kwa ajili ya mchezo huo. Sisi kama viongozi tunasikiliza benchi la ufundi, tunawasikiliza wachezaji, yale mahitaji yote muhimu ambayo yanatakikana kwa ajili ya mchezo huo tunayatekeleza kama viongozi.
Ni mechi moja tu ambayo tutakaamua kwenda ama kutoka.
Ya, ndio maana yake, ndio maana yake. Lakini tu kama Yanga Africa, sisi kama viongozi tunasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafanya vizuri.
Wachezaji wote wako vizuri tayari kwa mechi hiyo.
Kabisa, wako tayari kwa mchezo huo.
Basi nikushukuru sana kiongozi kwa ushirikiano wako mzuri na nikupongeze kwa hili la ujenzi wa uwanja wa Young Africans, kwa sababu mengi yamekuwa yakizungumzwa na tumekuwa tukikosa majibu ya kuwajibu kwa sababu wadau wanauliza bwana, vipi uwanja uwanja uwanja, lakini shughuli ilikuwa nzito.
Uwanja hilo, swala la uwanja si tushasahau bwana.
Ninyi mmesahau.
Yani tushamaliza, yani kwa ufupi swala la uwanja tushamaliza, uwanja unajengwa.
Basi nikushukuru sana kiongozi.
Asante.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.